Taarifa ya udhibiti wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu maarufu kwa jina la COVID-19 ya mkoa wa Ruvuma. Ugonjwa wa homa kali ya mapafu kwa mara ya kwanza ulianza nchini China, ambapo kati ya tarehe 31 hadi tarehe 9 Februari mwaka 2020 wagonjwa wapatao 109,577 na vifo 3,123 vilikuwa vimetokea. Nje ya China wagonjwa 28,673 na vifo 686 vilikuwa vimetokea na kufanya jumla ya maambukizi kuwepo katika nchi 104. Kutokana na hali hiyo, Shirika la Afya Duniani ilipofika tarehe 30 mwezi Januari 2020 lilitangaza rasmi kuwa ugonjwa wa korona ni janga la kimataifa. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, hadi kufikia tarehe 30 Machi ambayo ilikuwa ni jana saa 4 asubuhi, dunia ilikuwa na jumla ya wagonjwa wa korona 693,224 walikuwa wameugua ugonjwa wa korona na tayari watu 33,106 walikuwa wamefariki dunia. Kwa upande wa bara letu la Afrika, nchi zinazoongoza kuwa na wagonjwa wengi, ya kwanza ni Afrika ya Kusini ambayo ina jumla ya wagonjwa 1280, ikifuatiwa na Misri ina wagonjwa 609, inafuatiwa Morocco ina wagonjwa 516. Kwa kutambua sasa ukubwa wa tatizo na kwa kuwa mkoa wa Ruvuma ni sehemu ya Tanzania, mkoa katika kudhibiti tatizo hili kubwa umetekeleza mikakati ifuatayo. Ya kwanza, mkoa umetenga kituo cha afya cha Ruvuma kama kituo cha matibabu, kwa maana ni Regional Highly Infectious Disease Treatment Unit. Vile vile halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma zimetenga vituo maalum vya matibabu kama hivyo nilivyosema. Tatu, vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya umma na binafsi vimetenga vyumba maalum vya kuwashikilia kwa muda wahisiwa wote wa ugonjwa wa COVID-19. Mkoa umetoa seti 5 za vifaa vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona kwa maana ya PPE kit kwa kila halmashauri, ambazo hizi seti zina kofia, zina miwani, zina mask, zina magauni mpaka zina gumboots. Kwa hiyo inakuwa ni full suit ambazo hizi zinaenda kukaa kwenye hospitali maalum ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa corona. Namba 5, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri umetambua maeneo au hoteli kwa ajili ya kuwaweka wageni wanaotoka katika nchi zenye maambukizi makubwa ya ugonjwa wa corona kwa muda wa siku 4 kwa gharama zao. Sita, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri umetenga shule maalum za sekondari kwa ajili ya kuwahifadhi contact ya wagonjwa wa corona. Saba, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri umeunda timu za ufuatiliaji wa magonjwa kwa maana ya surveillance team ambazo zinafanya kazi katika ngazi ya jamii, mipakani na kiwanja cha ndege, kwa maana ya mipaka ni Mbamba Bay na mpaka wa Mkenda. Namba 8, mkoa umewezesha upatikanaji wa vifaa vya kidijitali vya kupima joto la mwili kwa maana ya thermoscanner katika maeneo ya kiwanja cha ndege, mpaka Mkenda, Mbamba Bay na kwa wenzetu. Taarifa nilizokuwa nazo awali ilikuwa ni Wendji, lakini leo nimeambiwa kwamba kile kipimo wameweka kwenye kituo cha mabasi. Kwa hiyo naomba hii tuweze kuirekebisha kama inavyosomeka hapa. Namba 9, mkoa umewezesha mafunzo ya wataalamu wa afya 90 kutoka halmashauri zote kwa ajili ya kuwapatia ufahamu na ujuzi wa kukabiliana na ugonjwa wa COVID. Kila halmashauri imetoa wataalamu 10. Mkoa umeendelea kuhamasisha wananchi kupitia njia za redio, mikutano na mafunzo kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa corona.
Songea